La barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh, donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Kiu sumu.
Mom, pole. Nilitaka uone nafurahia ndoa yangu. Nisamehe.
We'll use this as our evidence.
Kivipi?
Usijali. Najua umechoka. We pumzika, alafu nikimaliza kushughulikia, nitakupigia simu. Hey, mambo zenu watoto. Niliangusha vitu zangu huku hivi, nilikuwa nimepoteza. Mweza kuwa mmenionea? Simu nisaidie kutafuta please, alafu ukizipata naweza patia kitu kidogo mwende mkanunue biscuits. Deal? Okay, sawa. Nilipoteza this side huku hivi, nisaidie kuangalia hapo kwa miti miti. Huko huko. Umepata kitu?
Nimepata hii karatasi, nimepata hii pochi.
Hebu nione. Njoo. Hii ni pochi yangu. Hebu hizi na kadi zangu za job. Umenisaidia, asante sana. Na umesema nini eti? Barua. Hii inaweza kuwa nini sasa? Mam, pole, nilitaka uone nimefurahia ndoa yangu. Nisamehe. Ni kama kuna mtu alijaribu commit suicide huko. Acha nitapigia simu polisi, sawa? Lakini vile mmenisaidia na niliwa promise na nyinyi watoto wazuri, shikeni. Mwende mkanunue biscuits, sawa? Aya, thank you. Bye.
Ni mimi. Ati suicide.
Uko sure afande? Uko sure? Sawa. Naja.
Yaani Alisha aliamua kujiua. Alisha, Alisha, mbona ufanye hivi?
Sidhani anaweza kufanya hivyo. Alibadilika lini mpaka anaweza kutuacha bila kutuaga?
Usijali mama. Wacha niende. Nitajua mbivu na mbichi.
Tulia.
Itafanya kazi?
Of course, siwezi kufanya jambo langu bila kupata matokeo ninayotaka. Familia ya kina Alisha itakusumbua tena.
We had no other choice. Diana, thank you for saving my life.
Not so fast, Alex. Si rahisi kama unavyofikiria.
Kuna vikwazo vingine?
As long as familia ya kina Alisha wako huku, wana uwezo wa kupata evidence anytime.
Tutafanyaje?
We need to come up with a way yenye itawatoa huku kabisa. What do you think?
I think that would be too much.
Alex, too much with a cause is not really too much of a cause.
Wamepitia mambo mingi sana. I think we'll have gone too far.
Okay, do you want to live right or do you want to live happy? Sikiza. Ile nyumba kina Alisha iko under lease, right? And you're the one who signed the contract. Then call the landlady, mwambie you are canceling that contract.
Ah, hiyo ni too much.
Alex, hii huruma yako uko nayo ndio itakuja kuweka mashakani. Wafikiri familia ya kina Alisha wakijua ulihusika utakuwa wapi? Huh? Come on, think.
Kiusumu.
What? Okay. Thank you for your help. Keep me posted. Ni kweli Alex hakuhusika. Alisha committed suicide.
Ndio auntie.
Una habari zipi?
Aliacha suicide note. Alafu akajirusha kwa river. Sina nguvu tena. Mimi sina nguvu tena.
Mbona ukaamua kufanya hivi? Mbona kitendo kama hichi cha kibinafsi?
Haya ni maisha gani bila mtoto wangu? Yana maana gani?
Tutafanya nini dad?
Kulingana na mila na tamaduni, tutazika mgomba ili kushiriana tumempoteza na hatuna mwili wake.
Mwanangu Alisha, tulifanya nini mpaka ukajiua? Tulikukosea wapi sisi?
Sawa, I'll be straight with you. You can resume your position tomorrow.
Honey, that is so kind and wise of you. Come on, Alex, mshukuru babako.
Natumai umeelewa. International competition this season imekuwa ngumu, but you've learned a valuable lesson and it's made you more mature.
Yeah. Dad, thanks. Najua you want me back. Hey, but hii kesi imenipeleka mbio, so sijui nipatie siku mbili tatu nifikirie.
You're still acting tough in front of me.
No, I'll come back. Come back. But Dad, if you want to give me a ceremonial position, tunapotezeana wakati.
Waonaje? Wewe uwe mdosi, mimi niwe mtu wako wa mkono.
Ah, of course. No, that's more like it. Mom, let me get you something.
By the way, tangu uanze kudate huyo video vixen, umekuwa mpuzi kweli. I mean, look at what you're wearing. Kabadilishe nguo haraka.
There's nothing that makes me so happy kama kuona mkifanya kazi pamoja.
Alex, when you were away, Tony worked very hard to share my burden. Ukikutana naye mpe shukrani zangu. Kuna mengi unaweza kujifunza kwake.
Dad, before this guy showed up, I worked very hard. CLA was so good about it.
Bado umemkasirikia?
Come on, guys, let's celebrate.
Why not?
Siku nyingi zimepita binti yangu, na hata sijapata hata unywele wako. Kwa nini uliamua kuniacha bila kuniaga? Moyo wangu una huzuni sasa.
Dadangu, Mungu akusamehe, akurehemu na ailaze roho yako mahali pema peponi. Sijui hata niseme nini. Uli left group hivyo tu, Katuacha on blue ticks. Pole dadangu. Najua nilikusumbua sana. Pole.
Alex, hebu harakisha twende.
I am guilty as charged.
Come on. Acha wafu wapumzike kwa amani. Harakisha, the Amanis are waiting for us right now. It's gonna be okay. Sawa.
Baba, mama na Jonte, mtazidi kunisamehe. Siwezi kuja. Hawa watesi wangu watalia na kusaza meno. Machozi yetu hayatakuwa ya bure.
Dad, nimepack kila kitu cha Alisha.
Yeah.
Manake nimeona mama akiendelea kuziona huku anapata huzuni kila siku.
Ha. Jaribu kumwelewa. Ukiendelea mbele kutoa vitu zote za Alisha hapa, badala ya kumfurahisha, itakuwa ni kumhuzunisha na kumhuzunisha.
Habari zenu?
Habari zetu ni vile unavyoona. Karibu.
Ah, asante, nina kazi nyingi. Nimekuja kujua mnaondoka lini hapa.
Hatujasema tunahama.
Lakini hiyo ndio taarifa niliyoipata. Oh. Yaani hamjaambiwa kuwa lease contract ilikuwa cancelled?
Hatuja sign list yote ya kutoka hapa.
Kaongeni na aliyesahihisha hiyo contract.
Alex,
Aliniamurisha nimregeshee deposit yake. Kwa hivyo ni vizuri mkiondoka.
Yaani Alex ameamua kutulipa hivi.
madam, tupatie muda. Tuko katikati ya matanga. Tukimaliza matanga tutakupigia simu ili tuweze kupata suluhu. Tafadhali, tunakuomba.
Mjitayarishe. Huku mpangaji akifikiria kuondoka tu, mwingine wa mlangoni tayari kuingia. Nadhani tumeelewana, nisirudi hapa tena.
Huyo Alex ni binadamu ama ni mnyama?
Nimefanya makosa sana, tena sana, kumruhusu Alex aweke sahihi yake kwa nakala ya hii nyumba. Kama sasa vile Alisha ametuacha na hana uhusiano wowote na yeye, ameamua kutuonyesha vile alivyo.
Alex hana imani na sisi kabisa. Ndio maana anaona tukiishi kwa hii nyumba yake hapa atapata hasara sana. Sisi hatuna haja na pesa za Alex. Na kabla aongee na huyo landlady, si angezungumza na sisi kwanza?
Hivyo ndivyo hekima yake inamwelekeza.
Ni sawa, nakubali, lakini pia sisi tuko na pesa za kujilipia nyumba yetu wenyewe.
Hatuwezi. Hii nyumba ni ghali sana. Hata tukajaribu kufanya kazi usiku na mchana, hatuwezi kulipa hii nyumba. Tutahama. Alisha alitusaidia sana.
Nimeleta kahawa.
Oh, thank you. Thank you, Ann.
Madam, nilipatana na the landowner.
Wow. Ni nani? Banda?
Hapana.
Are you sure it's not Chris Banda?
Kulingana na ripoti niliyopewa, Mr. Banda aliuza hiyo shamba kitambo sana. Kisha akanunua several pieces of land in the outskirts of this town.
Ah,
Hapo ndipo Mr. Banda alianza kutajirika. Akaingia kwa biashara ya coffee farming and exports.
I see.
Kulingana na wale wako close na yeye, wanasema kuwa Mr. Banda is a very shrewd investor.
Inamaanisha is a sneaky little thug. Na hizo njama zote. No wonder he was successful. Anyway, thank you, Ann.
Madam Michelle, kuna kitu niligundua nilipokuwa nikifuatilia hiyo kesi.
Uligundua nini?
Najua umekuwa ukitafuta habari za mtoto wako for a very long time. Niko na some clues.
What kind of clues?
Nilipata habari kuwa Mr. Banda ndo alichukua mtoto wako, kisha akampeleka bara kwao.
Interesting.
Ali request a very close relative wake amsaidie kulea huyo mtoto.
Wow. That means my first child is alive. Yuko wapi? Tell me more.
Nilipatiwa story kuwa mtoto wako alipokuwa mwaka mmoja alilemewa, kisha akapelekwa hospitali. Madaktari walisema kuwa alikuwa na cerebral malaria. Alikufa.
Sorry.
Kama hukuweza kumlinda na kumlea vyema, kwa nini kunipokonya? You were cruel enough to leave me. And now you even killed your flesh and blood.
Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh,
Hisia zisizo na nidhamu ni tamaa.
ni tamaa. Oh, tamaa ikikoma, tamaa ikikoma, huzaa dhambi, huzaa dhambi.
Kiu ya kisasi sumu,
Oh, kiu ya kisasi sumu, kiu sumu. Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Kiu sumu.
StarTimes. Enjoy digital life.